Asante, asante, asante sana. Lakini pia niko na shabiki nambari 1 wa Simba, wekundu wa Msimbazi. Umepokeaje matokeo ya leo?
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kwa sababu ikishinda Simba imeshinda Tanzania, kwa sababu Simba ilikuwa inacheza kimataifa na ilikuwa inawacheza dhidi ya taifa lingine. Kwa hiyo tunapofika kimataifa tunasimama wote kama Watanzania. Ikishinda Simba manake imewakilisha taifa la Tanzania, ni heshima kwa taifa la Tanzania.
Asante sana. Na tumeona kumekuwa na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimsema vibaya mshambuliaji John Raphael Bocco, na leo tumeona ametoa mchango mkubwa licha kwamba hajafunga goli. Ungependa kusema nini juu ya John Raphael Bocco?
Kwa kweli Bocco leo kajibu kwa vitendo. Mpira haufanani siku zote. Bocco katoa mchango mkubwa kwa taifa hili. Na Bocco pengine mwili ulikuwa umechoka, ametumika muda mrefu, alikuwa anahitaji mapumziko, na leo kaonesha uwezo, tena kaonesha uwezo mkubwa kuliko inavyotegemewa, na leo kawasuta watu wote.
Performance ya juu ya beki nambari 1 kabisa, juu kabisa ya beki wa mwisho Enock Inonga, unaizungumziaje?
Inonga alikuwa ni mchezaji bora Kongo. Leo kadhihirisha kwamba alikuwa ni kweli akupewa kwa kupendelea, kwamba ameonesha uwezo mkubwa, ameonesha ni mchezaji wa kimataifa, ameonesha utulivu mkubwa, ameituliza timu, ameiondoa kwenye pressure. Wachezaji kama hawa ndio wanatakiwa, hata unapokuwa na mchezaji wa kimataifa kama huyu anastahili kweli kuitwa mchezaji wa kimataifa.